Kwa jina naitwa Simon Mamboleo, ni mfanyakazi mstaafu. Nipende kushukuru mfuko wa jamii NSSF kwa huduma bora unazozitoa, kwa sababu kulikuwa na mapungufu kidogo katika nyaraka zangu, lakini baada ya kufuatilia kwa kabla, na walinipa ushirikiano mzuri sana watu wa NSSF kabla hata sijastaafu, na nilipostaafu kwa kweli hawakunicheleweshea fedha yangu, ilifika kwa wakati tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huo nikawa nimeipata yote kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa toka inavyoelezea. Na mfumo walioanzisha kwa kufuata madai yangu kwa njia ya mtandao wameboresha kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu unaweza kuwa uko kijijini unatumia njia ya mtandao unadai madai yako na unapata haki zako vizuri pasipo kusumbuka kutafuta usafiri, gharamia nauli, kuja kulala loji, alafu baadaye unaondoka huna jibu lolote. Kwa hiyo hiyo wameboresha kitu kimoja cha kizuri sana, na iwe mfano hata kwa mashirika mengine.
Jina naitwa Salome Johnson Marambugi, ni mfanyakazi wa Gracious Lodge. Nilijiunga na NSSF mnamo mwaka jana kwa sababu ya kujiwekea akiba ya kila mwezi. NSSF ni mfuko wa jamii ambao wafanyakazi tunatunza akiba zetu kwa manufaa ya hapo baadaye endapo tutakapostaafu ili tujipatie pensheni yetu.
Naitwa Zakayo Makoi Tabu, ni mfanyakazi wa Steko Corporation, niko katika kitengo cha Human Resource Management. NSSF inasaidia wanachama kujisajili kwa mfumo wa mtandao kwa kupitia poto. Mfanyakazi anaweza akajisajili na pia anaweza kadai madai kama ameshafanya kazi na akawa ameshastaafu, anaweza kadai madai yake popote pale alipo kwa njia ya mtandao kwa kuingia kwenye poto ya NSSF.
Adili Christopher Mbilinyi ni Human Resource and Administrative Manager wa kampuni ya Jushin Tanzania Mining Company Limited. Tunapata ushirikiano mzuri sana wa kupata michango yao, na wale waliopo kazini wanaendelea kupata ushirikiano mzuri sana wa kutunziwa akiba zao kwa ajili ya hapo baadaye. Kwa kutumia wiki hii ya huduma kwa wateja, tukiwa kama wateja wa NSSF, tunapenda kuishukuru kwa kuendelea kutunza michango yetu kwa ajili ya manufaa ya baadaye.
Kwa jina naitwa Jacob Sulle, ni meneja wa mkoa NSSF Katavi. Tuko tumeazimisha wiki hii ya huduma kwa wateja siku hii ya Jumatatu kama mwanzo wa wiki hii ya huduma kwa wateja wetu. Na lengo kuu la wiki hii ya huduma kwa wateja ni kama ambavyo inaadhimishwa duniani kote, ambapo duniani kote ilianza kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja 1987. Kwa NSSF Katavi tunasema sisi tuna waajiri 100, waajiri hai 163, lakini tuna wanachama wa sekta rasmi ambao wako kwenye ajira, tunaita active members. Tuna active members ambao kwa mkoa wa Katavi wako 2500, lakini tuna active member kwa wanachama wa sekta isiyo rasmi ambao ni mamantilio, wakulima, wafugaji, wavuvi na wajasiriamali, bodaboda na babalishe na mamalishe. Au tunao zaidi ya 5,000 ambao ni wanachama wa NSSF wanajichangia wao wenyewe kujiwekea akiba yao. Wiki hii ya huduma kwa wateja tunasisitiza kwamba huduma bora popote ulipo. Hiyo ndio kauli mbiu ya wiki hii ya huduma kwa wateja. Lengo letu ni kwamba wateja wetu wawe na furaha. Lengo letu ni kwamba tuwe tumewahudumia wananchi wa Tanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba sisi tupo kwa ajili ya wafanyakazi. Tutakuwa tumefikia malengo yetu tuliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma kwa wakati, tunalipa mafao ndani ya muda mwafaka, siku 30 za mwezi tangia mwanachama amefungua madai yake na kumwepusha mwanachama asipate usumbufu wowote. Mfumo huu wa TEHAMA umeturahisishia sana kazi. Kazi ambayo ingekuwa inafanywa na watu watano sasa hivi inafanywa tu na mtu mmoja, kwa sababu sehemu kubwa hiyo kazi tayari mwanachama ameshajifanyia yeye mwenyewe. Wale ambao wana changamoto za kutokuwa na taarifa za wanachama vizuri, tunawasisitiza Wajiunge na NSSF Portal ili tuweze kuwarahisishia tukaondoa hizo changamoto za taarifa za wafanyakazi. Lengo ni kwamba pale ambapo michango ikalipwa kwa wakati, taarifa za wanachama zikafanyiwa usahihi kwa wakati, basi mwanachama atakapokuwa ameachishwa kazi au amestaafu, anavyokuja kwetu analipwa kwa wakati.